Kuna siku Donald Trump alikuwa akifanya mahojiano pamoja na vyombo vya habari kadhaa baada ya taarifa ya Ufaransa kusema kuwa huenda wakaitambua Palestina katika mkutano wa UNGA 80 wa mwezi Septemba. Trump alivyohojiwa kuhusu maoni yake kuhusu Ufaransa akasema kuwa sisi Marekani hatuna muda wa kupiga siasa hivi sasa. Sisi tunachoangalia ni namna bora ya kuwasaidia watu wa Gaza kwa kuangalia utaratibu wa usimamishaji wa vita, kuingiza misaada, lakini tunaangalia kuwaokoa mateka wa Israeli. Mambo haya matatu yote yamekwenda kwenye kikao cha Baraza la Usalama cha wajumbe 15 yakienda kama yalivyotajwa hapo awali, na Marekani imetumia veto yake ya sita kuzuia azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lilipitishwa na wajumbe 14 wakipiga kura katika wale wajumbe 15 wa Baraza la Usalama. 14 wamepiga kura ya ndio, Marekani peke yake ameweka veto kuzuia usitishaji wa vita ambao azimio limetaka usitishaji wa vita wa haraka, utaratibu upya wa ugawaji wa misaada na kuachiliwa mateka wote. Marekani imeenda kuweka veto kuzuia kile alikiongea nyuma, huku kaenda kukuzuia kwa vitendo. Amani iwe nawe, peace be upon you. Assalamu alaikum, bila shaka we ni mzima wa afya. Mara ya mwisho nilizungumza na we nikiwa hapa na baadhi ya wadau wakasema kuwa ukikaa hapa sauti inakaa vizuri zaidi. Sikujua hilo, sijui maoni yenu ni yapi, lakini si kwa sababu napenda kukaa hapa sababu ya sauti, lakini kuwa bado nipo kwenye misuguano ya harakati zangu, sijatulia. Ndio maana muda naweza nikaupata kama nikiwa hapa na kuzungumza kuliko kwenda kutafuta seti na kuanza kuziweka, sijui nitulie, niwatulize watoto vurugu na nini ili nizungumze na wewe. Hapa naweza nikazungumza na wewe kwa haraka zaidi. Sitaki kuzungumza kuhusu kura ya Marekani na veto yake. Nataka kuzungumza kile ambacho kimetafsiriwa kuwa makubaliano ya kiusalama kati ya Saudi Arabia na Pakistani yanaashiria nini? Kwa nini yamekuja mara hii? Tumeshuhudia makubaliano ambayo yamekuwa kama stori kubwa kwa maeneo ya Mashariki ya Kati, ambapo Pakistan na Saudi Arabia walikutana kwenye lile kasri la Saudi Arabia linaitwa Al Yamama. Mwanamfalme pamoja na waziri mkuu wa Pakistani Shehbaz Sharif pamoja na viongozi wa ngazi za juu kabisa. Alialikwa akitembea kwenye ndege zile za F-15 za Kimarekani. Yani Marekani amempa ndege zile F-15 ambazo unaona kama kwa Saudi Arabia au wengine wanaona kuwa wana ndege bora za kisasa. Yani wakati wao wako F-15 tayari Marekani ndege hizo alishampa Israeli miaka mingi iliyopita, na sasa Israeli anatembea kwenye F-35S, yani ndege za daraja la kwanza kabisa, nyingine kabisa kule. Manake kuwa haijalishi wewe ni mshirika wangu, lakini kuna kitu sitokupa, nitampa mwanangu peke yake. Ndio iko hivyo. Sasa tumeona makubaliano ambayo yanatajwa kuwa mkataba wa kiusalama. Mkataba huu unasema kuwa ikiwa nchi moja kati ya hizi itavamiwa, tafsiri yake itakuwa ni sawasawa zimevamiwa zote. Kwa nini iwe Saudi Arabia na Pakistan? Pakistan inabaki kuwa ndio nchi pekee katika nchi zenye idadi kubwa ya Waislamu, sio nchi ya Kiislamu, mnielewe, na hili huwa ninalirudia, lakini kuna watu huwa wananiletea kompleni zao hata hazieleweki. Hakuna nchi ya Kiislamu duniani. Maybe tunaweza tukaipata kupitia Afghanistan, bado hata wao hawajaainisha, kwa sababu kama kuna nchi inaendeshwa kwa mujibu wa katiba iliyoundwa na binadamu, bado huwezi kutaja kuwa hii ni nchi ya Kiislamu. Irani inafuata sheria nyingi za Kiislamu, lakini haitumii Qurani. Tunaposema kuwa nchi ya Kiislamu ni full 100% kuwa nyinyi mnachokitazama tu ni kufungua kwenye Qurani na mnachukua suna za Mtume au hadithi za Mtume, ndio kinachotumika, yani hakuna kingine. Lakini nchi ya hivyo duniani haipo. Sasa ninaposema kuwa hamna nchi ya Kiislamu, kuna nchi zenye idadi ya Waislamu, namaanisha kuwa kuna nchi zina Waislamu, lakini hakuna nchi inaendeshwa na sheria za Kiislamu 100%, ikiwemo Saudi Arabia. Pia ni nchi ambayo haiendeshwi kwa sheria za Kiislamu kwa 100%. Miji miwili mitakatifu inaendeshwa kwa baadhi ya sheria za Kiislamu. Nalizungumza hili nalolifahamu. Sasa Saudi Arabia na Pakistani wametia mkataba wa kiusalama, mkataba huu ambao wachambuzi wengi wametafsiri kuwa ni baada ya kile kilichotokea Doha, Qatar, mashambulizi ya Israeli, kwa sababu Marekani au unaweza kusema Saudi Arabia ni rafiki wa karibu sana wa Marekani, lakini jeshi la Pakistani pia ni moja ya majeshi ambayo yamekuwa karibu sana na Marekani. Unakumbuka wakati wa uvamizi wa Marekani wa mwaka 2001 kule Afghanistan, Marekani ilitumia zaidi ardhi ya Pakistani wakati akiwepo Rais Pervez Musharraf, na walikaa hivyo kwa muda mrefu. Sasa mabadiliko kiasi yalikuja kwenye jeshi la Pakistani wakati wa Waziri Mkuu Imran Khan. Imran Khan hakupendezwa na uwepo wa Marekani kwenye ardhi ya Pakistan, na ndio maana kelele zikawa nyingi, na hata wakati kura imepigwa ya kumuondoa kwenye nafasi yake kama waziri mkuu, moja ya nchi alizozitaja kuwa zimehusika ili yeye aondolewe ilikuwa ni Marekani, kuwa Marekani ilitumia nafasi kubwa kuhakikisha kuwa huyu anaondolewa, ikiwemo skendo ambayo ya Imran Khan ya mwisho, kuwa anatajwa kuwa alikuwa ndio kiongozi wa mwisho kabisa kukutana na Vladimir Putin kabla ya uvamizi wa 2022 kule Ukraine. Anatajwa kuwa alikuwa anajua, kwa nini hakusema au kufanya nini? Kwa hiyo alishutumiwa kwa hayo maswala. Sasa turudi kwenye hili. Pakistani ndio nchi pekee yenye idadi kubwa ya Waislamu ambayo inamiliki silaha za nyuklia. Dunia ya leo, ili uwe salama, ni lazima uwe na kinga. Hakuna kinga ambayo inaogopwa na hata haya madola ya magharibi kuzidi nyuklia. Vita kubwa anayopigwa Irani asimiliki nyuklia kwa sababu ni kinga. Ukraine ana ugomvi mkubwa na Urusi. Anasema ima nipeni vitu viwili, ima nipeni mkataba wa NATO ambao mtanilinda kupitia kifungu cha 5. Kama hamuwezi huu, basi niruhusiwe kumiliki nyuklia ili niwe salama. Na Urusi hakubaliani na Ukraine kumiliki nyuklia kabisa kwa vyovyote, kwa sababu unapokuwa na nyuklia una shade, yani unapokuwa na nyuklia tayari we una kivuli, kivuli ambacho kitakulinda dhidi ya wengine. Saudi Arabia anajua harakati zake za kuanzisha mfano uchimbaji wa uranium na kutengeneza nyuklia, utakutana na ukosoaji mkubwa, unaweza kukutana na mashambulizi, unaweza kukutana na mambo mengi ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo Saudi Arabia anachoona kuwa hivi sasa siwezi kugusa hili swala, nilipotezee, lakini nitafute njia nyepesi nayoiweza kuwa angalau na mimi nina kivuli cha nyuklia. Ukiwa na kivuli cha nyuklia unakuwa uko salama. Kwa hiyo anaona kuwa hivi nikikaa nyuma ya Pakistan naweza nikawa na kivuli kizuri, licha ya kuwa baadhi ya taarifa zinaonyesha kama kuwa Saudi Arabia miaka mingi amekuwa akitoa fedha nyingi sana kuratibu ufadhili wa nyuklia za Pakistan, kwa sababu nchi hizi ni nchi ambazo zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu sana. Pakistan na Saudi Arabia hawajaanza uhusiano wao hivi, na hata hii taarifa walipokuja kuitoa wanasema kuwa mkataba wao hauhusiani na hiki kilichotokea hivi karibuni, yani hauhusiani na mashambulizi ya Doha, hauhusiani na Israeli. Wanasema kuwa huu mchakato ni wa siku nyingi wao wameuanzisha. Kiukweli kuwa Saudi Arabia na Pakistani wamekuwa na mazungumzo ya muda mrefu, wamekuwa na uhusiano na ushiriki karibu miongo 8 wako pamoja, lakini mara nyingi au karibu miaka ya hivi karibuni uhusiano wao zaidi umekuwa kwa tishio la Iran, yani tishio ambalo lilitengenezwa likawa Saudi Arabia with Iran, likawa lina backup Saudi Arabia dhidi yani lina backup Saudi Arabia kupata kinga ya Pakistan kwa sababu ya nini? Ya Iran. Mgogoro wa Yemen mfano, mgogoro uliotokota kule Yemen, Saudi Arabia akaingia na washirika wake kwenda kusaidiana kwenye ile vita, zikiwemo nchi nyingi za Kisuni, Bangladesh waliingia, Pakistani. Licha ya kuwa Pakistan na Bangladesh ni nchi zisizoelewana kabisa wala zisizokuwa na uhusiano wa karibu, lakini hawa ni washirika wa Saudi Arabia. Lakini Saudi Arabia alipata usaidizi wa Pakistan, alipata usaidizi wa Bangladesh, akapata usaidizi wa Misri, washirika wake wa Gulf hapo Imarati, lakini hata Afrika alikwenda akapata usaidizi wa Senegal, akapata usaidizi wa Sudan. Hizi ni nchi za Kisuni ambazo zilikuwa zina usaidizi kule Yemen kwenye mgogoro, wakaendelea na mgogoro ule. Lakini kulipokuwa kuna fukuto kubwa kati ya Saudi Arabia na Pakistan katikati ya miaka 2010, unajua walivunja kabisa uhusiano baada ya kuuawa yule mwanaharakati wa Iran Nimri aliuawa kule Saudi Arabia. Ikatokea maandamano makubwa kule Teherani kwenye ubalozi, wakavamia ubalozi. Kwa hiyo ukakatika kabisa uhusiano kati ya Pakistan, kati ya Saudi Arabia na Irani. Karibu miaka 10 na kitu hapakuwa na uhusiano mzuri, na hata Saudi Arabia ikazuia hadi visa za mahujaji wa Irani, walikuwa hawawezi kwenda, maanake ilikuwa hakuna uhusiano wowote uliokuwa karibu. China ikabidi aingilie kati hili swala mwanzoni mwa miaka 2020 hapa akaingilia kati hili swala kuanza kuwasuluhisha, ndio kukatokea makubaliano karibu miaka 3 na imepita. Hivi sasa uhusiano wa Irani na Saudi Arabia ni mzuri kabisa, na hata walikuwa kwenye ule mchakato wa kuondoa visa katika pande zote mbili, yani kuwa iwe kama vile nchi za GCC, kuwa yani mtu atakitoka Irani anaweza kuingia Saudi Arabia bila kutumia visa. Saudi Arabia na Iran ni nchi ambazo hazipakani, hazishei boda. Saudia anashare boda na Iraq na Iran anashare boda na Iraq. Kwa hiyo ili uende Saudi Arabia lazima upite Iraq hapa. Kwa hiyo Kwa hiyo wanaondoa lile swala la visa kuwa iweze kuingia. Yaani maana yake kuwa anazungumzia kuwa uhusiano hivi sasa kati ya Iran na Saudi Arabia uko shwari na wameendelea kukutana na kuwasiliana na ile misingi ya Kishia na Suni kiasi kikubwa imekatwa. Sasa mara hii kama haya makubaliano ya Pakistani yangesainiwa kipindi kuna mzozo, basi ingetafsirika kuwa ni kwa sababu ya mzozo wa Saudi Arabia pamoja na Iran. Lakini kwa sasa hizi nchi ni shwari, kwa hiyo unaelewa moja kwa moja tu kuwa kama Qatar ambayo ndio kuna kambi kubwa zaidi ya kijeshi ya Marekani, Al Udeid, ina askari zaidi ya 10,000. Marekani ana askari wastani zaidi ya 50,000 waliopo Mashariki ya Kati. Ana kambi zaidi ya 19 zilizopo Mashariki ya Kati. Kambi kubwa kabisa ni ya Qatar. Sasa Qatar ambaye ukiangalia fedha zake nyingi au uwekezaji wake mwingi umekwenda Ulaya na Marekani. Qatar ndio anatoa fedha nyingi zaidi kwa Marekani ukilinganisha na washirika wengine wa Mashariki ya Kati. Qatar ndio kuna kambi, yani kuna kituo kikuu cha CENTCOM ya Marekani kipo Qatar. Lakini Qatar ameshambuliwa na Israeli bila Marekani kuwa na taarifa, kwa mujibu wake, bila Marekani kuweza kumlinda. Saudi Arabia ni kitu kama alert inapiga kichwani, na amehisi kuwa kama Qatar hayuko salama, mimi naweza kuwa salama kiasi gani? Kwa hiyo unaweza kuona kuwa amehisi kuwa nitafute ulinzi. Ulinzi ni upi? Ulinzi bora kabisa ni ulinzi wenye kivuli salama. Kivuli salama ni cha Pakistan. Pakistani ni nchi yenye kumiliki nyuklia. Kwa hiyo unaweka mstari mwekundu kwa Israeli. Sio rahisi hivi sasa Israeli kuwaza kwenda kuigusa Saudi Arabia, kwa sababu kuna mstari umechorwa kwa Pakistani. Kwa sababu mwezi mmoja uliopita ndani ya Israeli kumezungumzwa sana kuhusu ile Great Israel, yani kuitanua Israeli kuwa kubwa, kuileta Israeli ya maandiko kwa mujibu wao. Ukileta Great Israel, Saudi Arabia ndani, Iraki ndani, Lebanon ndani, Syria ndani, Misri ndani, Jordan iko ndani. Hawa watawala wote walilalamikia hilo tamko. Licha ya kuwa washirika wa magharibi hawajalalamika, lakini wote walilalamika kuwa hii kauli ni kauli ya hovyo sana. Sasa kama kauli ya hovyo, halafu hizi nchi tayari zinaona kuwa sisi tuna mikataba na Marekani ya kiusalama, lakini mbona Marekani hatujali? Marekani anaweza kutulinda dhidi ya Israel, mbona kamshindwa kumlinda Qatar? Kwa hiyo wanaona kuwa no, usalama wa Marekani sio usalama wa kuuamini pale tutapovamiwa na Israeli. Kwa hiyo ni lazima tutafute wasaidizi wenye nguvu ambao Israeli pia hata yeye hawezi kuwagusa. Unaona kuwa Saudi Arabia anaenda kusaini makubaliano na Pakistan kuwa atakayeguswa kati yetu na sisi tutakuwa tumeguswa wote. Makubaliano haya yalitajwa awali na waziri wa kigeni wa Pakistan anaitwa Khawaja Asif. Alizungumza kuhusu kuwa anatamani kusema kuwa makubaliano yawe zaidi, yani kwa nchi za Kiislamu zianzishe makubaliano ambayo yatakuwa kama vile mfano wa NATO ya ulinzi, ambayo yaliungwa mkono na Uturuki, yaliungwa mkono na Misri, yaliungwa mkono na Iran pia, kuwa haya yanatakiwa yakubalike. Yani maana yake kuwa makubaliano ya Saudi Arabia na Pakistan yanawavutia nchi zingine kama Misri, yanamvutia nchi kama Iran, yanavutia nchi kama Uturuki. Sasa haya ni makubaliano mapana ambayo yanaweza yakawapa usalama, usalama ambao kuwa ni tishio kubwa zaidi kwa upande wao kwa hivi sasa, kwa sababu wana tishio kubwa sana la Israel kwa upande wao. Kwa hiyo nilitaka kuja kuzungumza na wewe kueleza kuwa haya makubaliano kiuhalisia, licha ya kuwa Saudi Arabia na Pakistan wametaja kuwa hayahusiani na haya matukio yaliyotokea hivi karibuni, lakini kiuhalisia haya ni makubaliano dhidi ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea Mashariki ya Kati. Asanteni.